So mambo guys, imekuwa kama wiki moja since the last time tumeshoot au tumefanya ile, kwa mimi naweza nikaita, sijui niitaje, lakini for me it was a social experience na ni kitu ambacho sikitegemea kitakuwa vile, lakini kimenipa outcome ambayo I'm still amazed. So baada ya kufanya kile kitendo sikuwa na namba ya yule mama, maana tulimuona njiani, hatukuwa tumepanga, it was just like coincidence. So ndani yangu nikawa nimesukumwa kwamba nahitaji kufanya kitu zaidi, yani kama ni kumtua beseni au kufanya kitu, I don't know ni nini tutafanikiwa kufanya, Mungu atusaidie, lakini I felt like nahitaji kufanya zaidi. Kwa tumemtafuta zaidi ya siku 3, yani almost a week, hatujui alipo kwa sababu hatuna namba yake na ni mtu wa kuzunguka. Kwa tukija hapa tunaambiwa labda alikuwepo muda fulani na nini na nini, lakini leo tumefanikiwa kumpata. Namuona yuko pale.
So guys, mrembo Poshqueen kwa mara nyingine tena ameonekana mtaani akimtafuta yule mama ambaye alienda viral kwenye video yake ya siku kama chache hivi zilizopita, baada ya kuingia mtaani na kumsaidia mama muuza matunda kuuza matunda na alimpatia fedha kadhaa. Sasa Poshqueen kwa mujibu wa maelezo yake, tangu amefanya lile tendo la msaada, amekuwa akiguswa kumtafuta yule mama na kufanya zaidi. So ikamfanya aingie mtaani na kumtafuta yule mama tena kwa siku kadhaa, lakini hakumpata. Lakini leo anaonekana amempata yule mama na kujaribu kuongea naye, kujua ni msaada gani mwingine anaweza akampatia. Kumekuwa kuna kama trending kwa wasanii, kwa watu maarufu kuingia mtaani na kufanya matendo ya huruma, kwa maana kusaidia wale ambao hawajiwezi. Unafikiria vipi kuhusiana na hii trend ambayo wasanii na watu maarufu wamekuja nayo? Je, ni kutafuta crowd, is it crowd chasing, au ni kweli wameamua kufanya matendo ya huruma kwa watu wasiojiweza? Poshqueen katika post yake, kwa sababu post hii ameipost Instagram, nimeona kuna comments nyingi ambazo watu wanasema kwamba next time atafute watu ambao hawajiwezi kabisa. Ni kama watu wanaona namna gani, vipi huyu mama tayari yuko sehemu ambayo anajiweza. Really? I was like, people will always judge. Chochote kile utakachofanya watu watakijudge. So mi naona Poshqueen amefanya kitu poa sana, kwa sababu matatizo kila mtu anayo na matatizo yetu yanatofautiana. Hata wewe hapo ulipo, hata kama uko ofisini, lakini kuna kitu ambacho unahitaji msaada. So kushikana mikono ni kitu poa sana, kwa sababu hata wewe ukiwa ofisini inawezekana kuna mtu anakusaidia kwenye 1 2 3. Maybe anakusaidia kwenye kujua kazi zako zaidi. Maybe anakusaidia kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo unakuwa unakwama. So kwa Poshqueen kutoka alikotoka na kuja mtaani kumsaidia mama muuza matunda, ni kitu poa sana, kwa sababu naona amemkabidhi kiasi cha pesa karibu Tanzanian shillings milioni 2. Na hiyo kiasi cha pesa huyu mama anaweza kutumia kukuza biashara yake. Huyu mama amesema kwamba anatamani sana kufanya biashara ya kufungua cafe ya vinywaji na juice ya matunda. So kutoka barabarani mpaka kuingia kwenye biashara ambayo atakuwa sehemu moja anatulia, nadhani ni kitu poa sana, na Mungu ambariki sana Poshqueen kwa matendo aliyoyafanya kwa huyu mama. So we need more famous people, celebrities ambao wanafanya matendo ya huruma. It's not crowd chasing, lakini unapoamua kumsaidia mtu inaweza ikamfanya yule mtu pia akiingia mtaani akapiga pesa, anaweza akarudi tena akasaidia watu wengine. So we really need to help each other. Na watu wanaomjudge Posh kwamba kwa nini amemsaidia huyu mama, kuna watu wengi wana shida zaidi and blah blah blah. Sidhani kama wana make sense, kwa sababu hao wenye shida zaidi Mungu atawainulia mtu mwingine pia wa kuwasaidia. So Poshqueen, big up to her, amefanya kitu poa sana. Watu wa mtandaoni siku zote they have something to talk about. Nimeona mtu mwingine amezungumzia kwamba huwezi amini nyota huyu mama inachukuliwa kwa shilingi milioni 2. So I was like, what? Ni kama mshikaji anadhani kwamba Poshqueen Anajaribu kuchukua nyota ya huyu mama kwa kumpatia kiasi fulani cha pesa. Oh my God, people will always talk. You just do what you want to do. Kama umeguswa kumfanyia mtu kitu, go out there, help someone. Na huyo mtu ambaye utamsaidia wewe, kesho atasaidiwa pia na watu wengine. That was it. This is Wagala TV. Make sure you like all our videos. Make sure you subscribe. Tunachambua movies, tunachambua reality TV show kama Big Brother, The Young Famous and African na vitu vingine kama hivyo. Make sure you keep it right here. Share this video to your friends and your friends and your friends. Bye, I'm out.